Karibu msikilizaji kwenye Maoni Meza ya Duara. Huu ni wasaa wa kuwasikiliza wataalamu wetu wakitoa maoni yao juu ya masuala mbalimbali ya dunia. Leo hii tunalizungumzia kundi la nchi tano zinazoinukia kiuchumi duniani maarufu kwa jina BRICS. Nchi hizo tano ni muhimu katika biashara na maendeleo ya uchumi wa dunia. Kwa pamoja zinawasilisha asilimia 26 au zaidi ya pato jumla la dunia. Kundi la BRICS leo ni injini kabambe ya ustawi wa dunia na linazidi kuzisogelea nchi saba tajiri duniani za kundi la G7 katika pato jumla. BRICS pia ni nyumbani kwa asilimia 40 ya binadamu wote duniani. Kundi hilo limeimarika kisiasa na kidiplomasia. Mtaalamu wa masuala ya kiuchumi kwenye benki maarufu ya uwekezaji vitega uchumi ya Goldman Sachs, Jim O'Neill, ndiye aliyeliunda neno BRICS alipoandika ripoti mnamo mwaka 2001 juu ya nchi zilizokuwa na uchumi uliokuwa unastawi kwa haraka, kwa hivyo kufikia hatua ya kuongoza katika nguvu za kiuchumi duniani hadi kufikia mwaka 2050. Alichukua herufi ya kwanza ya jina la kila nchi iliyomo katika kundi hilo, B kwa maana Brazil, R Russia yaani Urusi, I kwa India, C kwa China na S inawakilisha South Africa yaani Afrika Kusini. Kwa pamoja BRICS. Viongozi wa nchi hizo wamemaliza mkutano wao wa 15 uliofanyika katika jiji la Johannesburg nchini Afrika Kusini, lakini rais wa Urusi Vladimir Putin hakwenda Afrika Kusini kutokana na waranti wa kumkamata uliotolewa na mahakama ya kimataifa ya mjini The Hague, ICC, kwa tuhuma za uhalifu wa kivita nchini Ukraine. Hata hivyo, alishiriki kwenye mkutano kwa njia ya video. Wataalamu wetu leo hii watatupa maoni yao juu ya mkutano huo na pia wataangalia kwa ufupi historia ya kundi la BRICS, kwa nini nchi hizo tano zimejiunga pamoja, mafanikio na changamoto zake. Karibu tena msikilizaji kwenye meza hii ya duara, na kutoka hapa DW Bonn, mimi ni mwenyekiti wako Zainab Aziz, na sasa napenda kuwatambulisha wataalamu wetu. Kutoka London, Uingereza, tunaye leo Ahmed Rajab, mwandishi na mchambuzi wa kimataifa wa masuala ya kisiasa. Kutoka Washington DC nchini Marekani, nimemkaribisha kwenye meza hii ya duara Profesa Nicholas Boas. Tunaye pia Tumaini Munale, mkufunzi wa chuo cha waalimu Bunda mkoani Mara nchini Tanzania. Munale ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii. Vile vile nimebahatika kumpata Abdu Mtulia, mwandishi na mchambuzi wa kimataifa wa masuala ya kisiasa. Abdu Mtulia ni mstaafu baada ya kuitumikia DW kwa muda mrefu. Karibuni sana mabwana kwenye meza ya duara.
Asante sana.
Asante.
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 Na swali la kwanza labda nianze na wewe Ahmed Rajab. Je, mkutano wa mjini Johannesburg ulikuwa na mafanikio kwa nchi hizi za BRICS?
Makubwa nafikiri, na umetaja nchi tano, lakini mwakani hizo nchi tano zitaongezeka kwa sababu mkutano huu ulikubaliana kuzialika nchi sita nyingine ziwe katika kundi hilo. Kwa hivyo hata hilo jina la BRICS pengine litabadilika kidogo kwa kuongezwa harufi za kwanza za hizo nchi sita nyingine zikiwa pamoja na Iran, Saudi Arabia, muungano wa kifalme wa UAE katika Ghuba, Misri na Argentina na pamoja na Ethiopia kutoka Afrika. Kwa hivyo ile kwamba huu mkutano umeziongeza nchi ambazo zitakuwa zinajumuika katika kundi hili, hilo peke yake ni fanikio kubwa. Pili, kwamba katika mkutano huu kuna mambo ambayo yamezungumzwa, lakini vile vile viongozi wengi waliozungumza wametaja pia changamoto ambazo zinawakabili na zinazokabili nchi zao katika suala zima la kupata maendeleo. Kwa hivyo, kwa ufupi, ni mkutano ambao umefanikiwa, na lau pengine rais wa Urusi Vladimir Putin angelikwenda mwenyewe binafsi katika Afrika Kusini, nchini Afrika Kusini, pengine tungeona watu wanashughulika zaidi kuzungumza kuwepo kwake katika mkutano huo na sokomoko ambalo pengine lingelizuka kushinda kuangalia mafanikio na maamuzi ambayo yamepitishwa katika mkutano.
Kwa hivyo kwa jumla ninavyofikiri ni kwamba mkutano umefanikiwa kwa kiwango kikubwa.
Profesa Boaz, hapo Marekani swala la BRICS limefuatiliwa kwa kiasi gani?
Waandishi wengi wameandika na wataalamu mbalimbali toka labda Wall Street Journal huko na nini, wakielezea mkutano huo kwa maana ya kutaka kuleta maendeleo na uchumi katika nchi zao. Ndio wana hizo nchi zimepiga hatua katika kuimarisha uchumi wao somehow, lakini kama alivyosema Ahmed Rajab, ni kweli kuna changamoto. Na nakumbuka mmoja amezungumza kutoka kwa Brazil, anasema kwamba mkutano huu sio mkutano wa visasi na Western world na Wamarekani, ni mkutano tu wa kujaribu kuangalia kwamba je, tunaweza kujikwamua vipi. Ukiangalia kwa kweli, uchumi umetawaliwa sana na Wamarekani. Wao hata katika historia tu ukiangalia walivyoanza, ilikuwa kwamba wao wanataka kuwa ndio viongozi na kila kitu waweze kumiliki, na hasa kwa kuweza kutumia watu mbalimbali kujaribu kuimarisha uchumi wao. Wana mali sana, wana vitu vingi hawa na hawatumii. Kwa mfano mafuta wana mengi tu, lakini hawayatumii sana. Kwa hiyo wanajaribu kutumia mafuta labda toka huko Uarabuni na nini. Kwa hali hiyo, nafikiri hiyo ni changamoto kubwa iliyopo kwa hizi nchi za BRICS, ni namna ya kuweza kuwalegeza hawa wa Marekani. Na wao wako macho kujua kwamba hii mipango sio ya jana wala juzi, ni ya siku nyingi, kwamba mkiongezwa na Russia mara nyingi ni katika upinzani tu, hawataki Marekani basi. Na kugeuza mfumo mzima ili uweze kuwasaidia wao BRICS kuweza kufanikiwa na kuwa na nguvu sana duniani ni kazi kubwa, kwa sababu tayari mfumo mzima umekuwa unategemea dola, na dola ndio imekuwa nchi ya nani, fedha ya dunia. Sasa namna ya kuvunja hiyo kwamba labda uje huu mfumo waweze labda kwa mfano kuanzisha currency yao ambayo itakubalika duniani nzima, pana kazi kubwa sana. Ni swala zuri, watu wanapokuwa na mawazo wanakaa wakazungumza, ni sawa, wanazungumza, hakuna anayezuiwa. Na nafikiri ni vizuri watu wanapozungumza kujaribu kutafuta nafasi nzuri ya kuweza kukubaliana, kwa sababu watu tunakuja na mawazo mbalimbali, experiences za makuzi ni tofauti, maisha ya kila siku ni tofauti. Kwa hiyo mnapokuwa mnakutana, kwa mnaleta hizo tofauti zilizopo kati ya nyinyi, alafu matokeo yake inakuwa kwamba mnapata njia moja ya kuweza kuelekea katika ule lengo lenu mnataka kulifanya.
Sawa sawa, Profesa. Kwako Tumaini Munale, mkutano huo wa Johannesburg pamoja na mambo mengine kama alivyosema Ahmed Rajab ulijadili swala la wanachama wapya, yani nchi zilizoomba kujiunga na kundi hilo ambao tayari zimeshakubaliwa hizo nchi sita, ikiwa pamoja na nchi tajiri ya Saudi Arabia. Je, unadhani kundi hilo kwa hatua hizo linaendelea kukubalika duniani, tukitilia maanani kwamba Saudi Arabia ilikuwa ni mshirika mkubwa wa Marekani?
Asante Mama Zainab. Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa kupata nafasi ya kushiriki kwenye mada hii nzito. Kimsingi jumuiya hii ya BRICS inazidi kupanuka, na kama ulivyosema kwamba hizi nchi ambazo zimeongezeka ni ishara kubwa kwamba kundi hili linazidi kukubalika, na kukubalika maana yake ni kwamba tayari kuna changamoto kwenye mifumo ya kifedha ambayo imekuwepo katika dunia. Kuna changamoto kwenye mfumo wa Benki ya Dunia, kuna changamoto kwenye IMF na Marekani kwa ujumla, ambao ndio wameshikilia mifumo ya kiuchumi ya kidunia, ambao ndio inapelekea sasa watu wengi ama mataifa mengi kukimbilia kwenye jumuiya hii ya BRICS, kwa maana ya kwamba kuboresha ushirikiano wa kiuchumi katika kuimarisha jitihada za kimaendeleo ya miundombinu, kiuchumi na kadhalika, lakini pia kuwa na mifumo mizuri ya kisiasa, kwa sababu pia uimara wa kisiasa kwa maana ya political stability pia ndio chanzo cha maendeleo katika mataifa mengi. Lakini pia kingine ambacho kimesababisha hizi nchi nyingi ambazo umezitaja pale ziombe kujiunga na BRICS ni changamoto ya vikwazo ambavyo Urusi mwenyewe aliwekewa na Marekani kuhusu matumizi ya dola. Tuliona baada ya baadhi ya mabenki ya Urusi kufungiwa, akaunti zao za fedha nyingi zilifungiwa na Marekani. Na sasa hii sasa ndio imewashtua mataifa mengi, yameshtuka kwamba endapo yatapata changamoto zozote zile za kiuchumi ama za kisiasa, na kwa utegemezi wa dola ya Marekani ambao wanayo, kwa hiyo wasipokuwa na sehemu nyingine, wasipokuwa na eneo lingine la kutegemea kiuchumi, wataathirika kwa vikwazo ambavyo kama ambavyo Urusi ameweza kuwekewa vile vikwazo. Kwa hiyo hiyo nao pia ni nguvu ama motive inayosababisha haya mataifa mapya sasa yakimbilie kujiunga katika jumuiya ya BRICS. Japokuwa kama ambavyo amesema Profesa Nicholas Boaz pale, bado kuna changamoto kwa sababu ukiangalia kwa mfano kama mifumo hii ya kidunia ya dola kwa maana matumizi ya dola ya Marekani ina miaka 80 sasa tangia vita vya pili vya dunia kuisha. Kwa hiyo ni mifumo ambayo tayari imeshakubalika kwa mataifa mengi na inatumika. Mataifa mengi yamekopa pesa, kwa sababu tunakumbuka baada ya vita vya pili vya dunia mataifa mengi ya Ulaya yalikopa pesa kutoka Marekani kwa ajili ya kujiboresha kiuchumi, na hapo ndipo sasa uchumi wa Marekani ukaanza kuinuka pale. Kwa hiyo kama uchumi wa Marekani umeinuka kwa miaka 80, basi pia hata hii BRICS ambayo kwa bahati mbaya sasa ukiangalia pia China ndo uchumi wa China ndo mkubwa zaidi katika hii jumuiya ya BRICS. Kwa hiyo sasa itawachukua miaka mingi kuweza kuwa na ule ushindani sasa na Marekani, lakini kwa sasa hivi ni mwanzo tu, tunasema kwamba pia ni mwanzo mzuri ambao wameanza nao, lakini bado wana safari ndefu. Wao wanasisitiza matumizi ya pesa za ndani ya nchi. Kwa hiyo nafikiri hii pia itawasaidia kupunguza utegemezi matumizi ya dola ya Marekani.
Kwako Abdu Mtulia, kama alivyozungumza hapo Tumaini Munale, kivutio muhimu cha nchi za BRICS ni kuinukia zaidi kiuchumi. Nchi tano za kundi hilo kwa pamoja zina pato jumla kubwa kuliko la nchi tajiri 7 za G7 katika nguvu za utashi, wachumi wanaita purchasing power parity. Kadhalika zinawakilisha asilimia 26 au zaidi ya pato jumla la dunia. Hata hivyo, bado zinawakilishwa kwa asilimia 15 tu katika kupitisha maamuzi kwenye shirika la fedha la kimataifa. Kwa nini?
Swali lako hilo ndio linaonesha umuhimu wa kuanzishwa kwa jumuiya hiyo ya hizo nchi tano. Wao wanachangia pakubwa katika uchumi wa dunia, wanachangia pakubwa katika idadi ya binadamu duniani, lakini katika kupiga kura kwenye hiyo taasisi ya fedha duniani, IMF, wao wamepewa kiduchu tu 15%. Tunapasa kukumbuka kwamba Brazil, China, Afrika na nchi nyingine zote tumeingizwa katika mifumo ambayo imeanzishwa na watu wengine hao Marekani na washirika wake wa wengine wa nchi za magharibi katika msingi wa yale yaliyoamuliwa kule Bretton Woods mwaka 1944 kama alivyosema Tumaini hapo. Sasa taasisi hizo Benki ya Dunia pamoja na hilo shirika la fedha IMF, ilisemekana wakati huo kwamba zilikuwa na lengo la kurejesha utulivu katika sekta za uchumi na fedha duniani baada ya kumalizika vita kuu. Lakini baadaye sote tulianza kutambua na tumeona kwamba lengo hasa ni kulinda maslahi ya Marekani na washirika wake wa magharibi. Wao ndio wanaodhibiti sera za Benki ya Dunia na shirika la fedha la kimataifa. Mashirika hayo ndio yanatumiwa kutudhibiti sisi wanyonge wa dunia. Kama ulivyosema, licha ya kuchangia zaidi ya 26% ya pato jumla la dunia, nchi za BRICS zimepewa hicho kiduchu tu katika kupiga kura kwenye shirika la IMF. Sasa nchi hizo zinasema na zinachukua hatua ili kuleta mageuzi katika mfumo wa dunia uliopo sasa. Lakini nasema muhimu ni kujenga taasisi imara katika umoja wa BRICS ili mambo mengine yafuate kama vile kuanzisha sarafu ya pamoja. Na jambo muhimu ni kutambua kwamba mamilioni ya binadamu kusini mwa dunia pia tunataka kuwa na maisha mazuri.
Abdu, na Wajerumani wanaliangaliaje swala hilo la BRICS?
Hivi karibuni waziri wa mambo ya nje Bibi Annalena Baerbock alifanyiwa mahojiano juu ya mkutano huo wa Johannesburg. Alisema Ujerumani haina kinyongo juu ya nchi nyingine kujiunga na kundi la BRICS. Amesema kwamba haoni iwapo hatua hiyo italidhoofisha lile kundi la nchi 20, unajua ile G20, kundi ambalo linaongozwa na nchi za magharibi na Marekani na nchi za magharibi. Na amenishangaza kidogo aliposema katika mahojiano hayo, na ulimi wake ulinyooka. Alisema kwamba kila nchi ina haki ya kujiamulia juu ya nani wa kushirikiana naye, lakini bado wapo wanaojaribu kutafuta mambo hasi Kuhusu jumuiya ya BRICS, wanatafuta hivyo vitu kujiridhisha ama kujiliwaza kwamba sasa hapa inatokea jumuiya nyingine inaweza ikawa na nguvu kubwa zaidi kuliko sisi. Sasa wanatafuta vitu hivyo badala ya kuyazingatia maslahi ya nchi za dunia ya kusini. Kwa mfano, kuna gazeti moja hapa linaitwa Osnabrücker, linasema nchi zinazotaka kuondokana na ubeberu wa mataifa ya magharibi zitatumbukia pabaya zaidi, kwa sababu gazeti hilo linasema na linadai kwamba China na Urusi nazo ni wakoloni wakubwa. Kwa hiyo pana maoni tofauti, lakini muhimu ni kuangalia hicho alichokisema waziri wa mambo ya nje wa nchi hii. Inaonekana kama ni tamko rasmi kwamba yeye hana kinyongo nchi nyingine kujiunga na hiyo jumuiya ya BRICS.